Iliyopita tuliambia mahakama yako tukufu kwamba shauri hili lipo hatua ya kusomwa na kutolewa maamuzi. Mheshimiwa, upelelezi wake umekamilika kwa utimilifu wake, na baada ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, yani ofisi ya DPP kusoma jalada hili, umejiridhisha kwamba ushahidi uliopo unajitosheleza kwenda kupeleka kesi Mahakama Kuu kwa maana ya kufile information. Lakini mheshimiwa, kabla ya kufile information, upande wa jamhuri umefaili maombi chini ya kifungu cha 194. Umefaili maombi Mahakama Kuu kwa kuwa shauri hili linasikilizwa na Mahakama Kuu, na maombi hayo yamepokelewa mheshimiwa na kupewa namba 17059.
Ni nini? Criminal application.
Ni criminal application, miscellaneous criminal application.
Namba?
Mheshimiwa, ni namba 17059.
17.
059. Nimechukua zile namba za mwishoni ambazo tunazitumia.
Mwaka gani?
2025. Reference number. Mheshimiwa, so far maombi haya yako chini ya kifungu cha 194 cha Sheria ya Mwenendo wa Mashauri ya Jinai sura ya 20 kama ilivyofanyiwa marejeo ya mwaka 2023 yaliyoanza kufanya kazi tarehe 1 mwezi wa 7 2025. Mheshimiwa, maombi haya ni ya kuomba kuficha baadhi ya taarifa zinazopelekea utambuzi wa mashahidi kabla hatujasoma, kabla hatuja file information na kabla haijasomwa komito. Mheshimiwa, kifungu hiki kinaeleza kwamba 194 ni kifungu umeshaifungua isome. Mheshimiwa, naomba kidogo nifanye rejea ya kifungu chenyewe. Hebu Mheshimiwa, mbona ni okay, ngoja nisome. Mheshimiwa, kifungu hiki kinasema bila kuathiri sheria nyingine, kabla ya kufaili mashtaka kwa maana ya charge au information au katika muda wowote wa proceedings chini ya sheria hii, katika muda wote wa mwenendo chini ya sheria hii, mahakama pale ambapo kutakuwa kuna ex parte application, yani maombi ya upande mmoja yaliyofanywa na mkurugenzi wa mashtaka A, amini B inasema kutoa taarifa za utambuzi kwenye maelezo au nyaraka yoyote kuhusiana na mashahidi, hasa hasa kuzingatia usalama wa mashahidi. Kwa hiyo mheshimiwa, upande wa jamhuri kabla huja file information Mahakama Kuu kuhusiana na kesi hii, imepeleka maombi Mahakama Kuu kwa ajili ya kuficha Statements za mashahidi ambazo zitapelekea utambuzi wa mashahidi, basi ibakize zile substance za ushahidi tu bila kuwataja mashahidi. Na hivyo basi kutokana na kifungu hiki imetupasa tusubiri kwanza maamuzi ya Mahakama Kuu kuhusiana na maombi hayo, kwa sababu ni maombi ambayo yanategemea na utashi wa mahakama, yani discretionary mahakama, aidha ikubali au ikatae. Kwa hiyo imetuia ugumu sisi kupeleka information kabla hatujapata maamuzi hayo. Kwa hiyo tunaomba tarehe nyingine tusubiri maamuzi hayo ili yatuwezeshe kuweza kufile information Mahakama Kuu ikiambatana na matakwa ambayo upande wa Jamhuri umeyaomba. Mheshimiwa, maombi yetu ya kuomba ahirisho yapo chini ya kifungu cha 265 ambapo mahakama yako sasa ina discretion pia ya kuahirisha shauri hili kwa kuzingatia hicho kitu cha muhimu au hiyo hatua muhimu ambayo upande wa Jamhuri inabidi uifanye kuweza kutimilisha swala la kupeleka Mahakama Kuu shauri hili kwa kuitaarifu tu mahakama yako kwamba upelelezi umekamilika, maamuzi yameshafanyika, kama ambavyo mwenzetu mshtakiwa na kinukuu kauli yake kwamba twende mbele. Sasa mheshimiwa, hatua ya kwenda huko mbele imefikia, tunasubiri tu hayo maombi, hiyo application mheshimiwa. Kwa mheshimiwa, kifungu cha 265 cha CPR Revised Edition ya mwaka 2023 inakupa mamlaka ya kuahirisha kusubiri hicho ambacho kimefanyika. Mheshimiwa, ni hayo tu sisi.
Mheshimiwa, kwanza kabla sijajibu maombi ya upande wa mashtaka ambayo niseme nayapinga, ningeomba nipatiwe hii reference number ili tuweze kufuatilia kama wanayo
Ipi sasa?
ya hayo maombi ambayo yamepeleka
Ndio hayo nimeyataja 17 0.
17059.
Unataka yote mazima?
Yes, mimi niko gerezani rafiki yangu.
Haya, naanza ile namba ndefu kabisa na kusomea.
Ehe, ehe.
20 25
Yes. Yes.
07 15 20 0 0 0 17 05 9 ya 2025, ambayo hata sasa hivi ukipata wasaa kuiangalia unayaona.
Sina wasaa huo, nimekwambia niko gerezani.
Okay, sawa sawa.
Kwa itabidi tume watu.
Nifikiri una msaada huo. Mheshimiwa, ni hilo ndio.
Asante mheshimiwa.